Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama amesema mtuhumiwa amekuwa akimfanyia mwanawe vitendo vya ukatili kwa nyakati tofauti kinyume cha sheria.
Yeye huyu ana umri wa miaka 45, ni fundi ujenzi, mkazi wa kata ya Lukobe, na huyu amekamatwa kwa kosa la kuzini na maharimu. Maharimu maana yake kwamba huyu anamwingilia kingono binti yake wa kumzaa. Kwa hiyo tunasema kuzini na maharimu. Hii tukio limeripotiwa Septemba 1, 2025, ambapo kwa nyakati tofauti tofauti mtuhumiwa amekuwa akimfanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia mtoto wake wa kumzaa, tunalihifadhi jina lake kutokana na maadili, kwa kumbaka na kumwingilia kinyume na maumbile na kisha kumsababishia maumivu makali, kitendo ambacho ni uvunjifu wa sheria.
Kamanda Mkama ametoa wito kwa wazazi na walezi kuhakikisha wanatimiza vyema wajibu wao wa kuwalea watoto.
Nitoe wito tu kwa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuendelea kulinda maadili, kuzingatia haki za watoto na kutoa taarifa za vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na watoto ili kuzifanyia kazi kwa haraka. Aidha, linawataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano ili kuhakikisha kesi zote zinatolewa hukumu kwa haraka na haki inapatikana.
Kwa sasa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limesema linaendelea na upelelezi kwa tuhuma hizi na endapo utakamilika basi mtuhumiwa atafikishwa katika vyombo vingine vya haki jinai. Theresia Mwanga, Morogoro.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam.